إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: مر النبي صلى الله عليه وسلم بقبرين فقال: إنهما ليعذبان وما يعذبان في كبير، أما أحدهما فكان لا يستتر من البول، وأما الآخر فكان يمشي بالنميمة، فأخذ جريدة رطبة فشقها نصفين، فغرز في كل قبر واحدة، فغرز في كل قبر واحدة. فقلنا: يا رسول الله، لم فعلت هذا؟ قال: لعله يخفف عنهما ما لم ييبسا. Hadithi hii ni hadithi ambayo jana tulisoma na kana kwamba tulipita tu kuisoma matni, tukasema kwa kwamba ni hadithi ambayo ilikuwa ni ya mwisho kuimalizia na muda ulikuwa hautoshi katika kuelezea yale ambayo yaliyomo ndani ya hadithi kama hii. Tukasema kwamba tutaiacha insha Allah, leo ndiyo tutaimalizia mlango huu wa babul istitaba. Naam, hadithi hii ambayo iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ibn Abd al-Muttalib al-Hashimi al-Qurashi ibn ammi an-Nabi sallallahu alayhi wasallam, habru al-umma wa turjuman al-Quran, ni mwanachuoni wa umma huu na ndiyo mufassir wa Quran. Tukasema ya kwamba katika DARSA ya jana, dhammahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alimkumbatia akamwombea dua, Allahumma allimhu al-hikma. Hii ni riwaya katika Bukhari, au allimhu al-kitab. Na katika riwaya nyingine ambayo alipokea al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mwingine alipokuwa anamletea Ibn Abbas Mtume maji ya kutawadha, akamwombea dua, Allahumma faqihuhu fi ddin. Na naam, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa ni miongoni mwa masahaba wakubwa katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Atuambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika hadithi hii ya sita ambayo ndio hadithi ya mwisho katika mlango huu wa babul istitaba, asema marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqabraini, aliyapitia Mtume sallallahu alayhi wasallam makaburi mawili, au Mtume sallallahu alayhi wasallam alipitia makaburi mawili, kwenye makaburi mawili. Faqal, akasema, innahuma la yu'adhibani, hawa watu wawili walozikwa mahali hapa, la yu'adhibani, wanaadhibiwa.
Hii ilikuwa ni katika khususia ya Mtume peke yake, alikuwa akisikia adhabu al-qabr. Mtume peke yake katika khususia zake, mambo maksus alikuwa ayajua yeye Mtume, alikuwa anasikia adhabu ya kabri ambayo anaoadhibiwa mtu. Na mpaka siku moja pia hili akalisema katika hadithi, lau kama manake ningekuwa naweza ningewasikilizisha namna adhabu ya kabri ilivyo. Kwa hivyo ni katika khususiyat ar-rasul, alikuwa yuwasikia adhabu ya nani? Ya kabri. Faqal, akasema innahuma la yu'adhabani, hakika hawa wawili wanaadhibiwa ndani ya kabri. Hapa ni kuonyesha adhabu alqabri iko, adhabu alqabri iko. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa sababu ya jambo kubwa au dhambi kubwa alilolifanya. La, lililowapelekea kuadhibiwa si kwamba walifanya madhambi makubwa au jambo kubwa. Amma ahaduhuma, ama mmoja wao, fakana la yastatiru min albaul, alikuwa yeye ana tabia hajichungi na mkojo, akikojoa tete za mkojo na rasharasha zamrudia kwenye mwili wake na nguo zake, hajikingi na mkojo. Fakana la yastatiru min albaul, mmoja wao katika hawa, huyu mmoja lililofanya mpaka akapata adhabu alqabri, alikuwa la yastatiru min albaul, hajikingi na mkojo. Wa amma al-akhar, na amma mwingine, fakana yamshi bin namima, alikuwa akitembea na manima. Namima ni usabasi. Namima maulama wasema naqlu kalami nnasi ba'dhum fi ba'dhin lilifsadi bainahum. Wasema maulama juu ya maana ya tamko la namima katika lugha ya Kiarabu, naqlu kalami nnas ni mtu kuwa na tabia ya kutukua maneno ya watu, maneno ya hawa na hawa, haya akatukua maneno huku akapeleka huku na huku akapeleka huku, lengo lake ni nini? Lilifsadi bainahum, kwa ajili ya kuwatetesha na kuleta ufisadi baina ya wao. Hii ndio maana ya nini? Ya namima. Na waliyadhu billah, kuna watu ambao wako leo, yani ya kwamba yeye atukua maneno apeleka huku, atukua maneno apeleka huku. Je, vee maneno haya unyapatapi? Ha ha ha. Na tabu ya kwamba na watu leo mtu akiletewa maneno mbio ayasambaza, mbio ayapeleka. Na leo masimu haya yaliyoko, yani mtu aletewa habari hathibitishi, utaona airushe. La, si mwongozo wa Uislamu. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu au fatathabbatu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Naam. Wa amma al-akharu, amma huyu mwingine, fakana yamshi bin namima, lililosababisha ya kwamba yeye kupata adhabu al-qabri alikuwa na tabia ya usabasi, ya kutukua maneno huku apeleka huko, lilifsadi bainahum, kwa sababu ya kutetesha watu. Fa akhadha jaridatan ratbatan fashaqqaha nisfain. Mtume sallallahu alayhi wasallam fa akhadha jaridatan ratba, akachukua tawi la mtende tena ratba lililokuwa biti, fashaqqaha nisfain, yani akalikata mara mbili, akalipasua mara mbili lile manake nini? Jarida au manake lile tawi la mtende. Fagharaza, akakitisha, fi kulli qabrin, katika kila kabri, wahida, yani upande mmoja. Kila kabri akakitisha upande mmoja, na hapa akakitisha nini? Yani tawi moja. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe mtume wa Allah, lima fa'alta hadha, mbona umfanya hivi, sababu nini? Qal, mtume akasema la'allahu yukhaffifu anhuma, huenda wakakhafifishiwa ile adhabu, wakakhafifishiwa ile adhabu.
Ma lam yaibasa, maadamu yani haya manake matagaa mawili hayajakauka bado katika ubichi, huenda yakaweza kufanya nini, ikawa ni sababu ya kukhafifishiwa ile adhabu. Mlango huu unwani ya maudhui ya hadithi hii, bayanu uqubati an-nammam wa man lam yastatiru min bawlihi. Bayanu uqubati an-nammam, kubainishwa kwa adhabu ya mtu ambaye msengenaji, mwenye fatani, kutukua maneno huku akapeleka huko, liajli al-ifsad, kwa hasad, yani ukuba yake ataadhibiwa katika nini? Qabr. Kwa hivyo namima min asbabi adhabi alqabri, namima yani ya kwamba kusengenya ni miongoni mwa sababu za adhabu alqabri. Na vile vile waman la yastatiru min baulihi, na yule ambaye hajichungi katika mkojo, akojoa alafu akawa yeye ile mikojo yamrukia. Haya ni mambo mawili ambayo yani ya kwamba yatapelekea mtu kupata adhabu alqabri, ma lam yaibasa, maadamu yatakuwa hayajakauka. Asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika sharhi yake ya Tanbihu al-Afham bisharh Umdat Al-ahkam, wal ma'na anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tarajja anna Allah subhanahu yukhaffifu al-adhab an sahibai al-qabrayn ila an taibasa al-jarida. Asema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alitarajia ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakhafifishia adhabu wale waliozikwa kwenye makaburi mawili mpaka pale yatakapo nini, yatakapokauka, na yatakapokuwa yabis, ndiyo adhabu manake, yani manake ndio itakuwa mwisho wa shafaa. Hapa sharhi yake twaone ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwenye makaburi mawili ndani ya Baqia na akasikia adhabu ambayo ni katika hususiyati zake, sauti za adhabu, na hakuwa peke yake, kwa sababu lau kama angekuwa peke yake labda mpaka aseme, lakini alikuwa maahu jam'un min as-sahaba, alikuwa na kundi la masahaba. Fa akhbarahum sallallahu alayhi wasallam bidhalika, Mtume akawapa habari masahaba. Kwa nini? Tahdhiran, kwa ajili ya kuwatahadharisha wao, min asbabi aladhab, miongoni mwa sababu za adhabu. Akawaambia sababu ya kuadhibiwa ni jambo ambalo lilikuwa si kubwa, ni jambo dogo, yani kana kwamba jambo la kwanza la ya'tani bitahara, alikuwa atilii muhimu masala ya tahara ya kujitahirisha, akikojoa yani ya kwamba hajiepushi na mikojo, yani ajipakaza mikojo au zile rasharasha za mikojo, tete zake zikawa zamrudia yeye, ambao ni katika shurutu sala. Na wa pili ni kwa sababu ya kwamba alikuwa na tabia ya namima, ye kutenganisha watu, we yule bwana. Bali kuna baadhi ya watu waliyadhu billah wana tabia nzito, aweza akatoka guu mosi guu pili, tena akasafiri akenda mpaka kwa mtu, akifika kule akakaa kati ya fitna tu, akatia fitna. Almuhim ya kwamba watu wa nini watete, hana jambo la kufanya. Wako watu sampuli namna hivi, wengine wakadai ati ni kwa maslahi ya dini, yani ende akatia fitna tu. Sababu nini? Tutamtilia fitna yule. Na haya ni mambo ambayo yako aliyadhu billah, na ni katika asbabu adhab alqabri, ni moja katika sababu zitakazompelekea mtu kuadhibiwa. Na kuna watu ni maprofessional kwa fitna, popote walipo, maadamu huyu simpendi, atakapokwenda popote nitakwenda sema. Na kuna watu ambao kazi yao kusema urongo tu, muhimu ya kwamba atia fitna kwa kusema nini? Kwa kusema urongo, hachi Mungu. Naye waweza ukamwona ni dai anjera katika mandhari ya sunna, azungumza sunna, lakini kadhib, tena muftari, mrongo na mzushi, hana haya, aweza akazua lolote.
Hana haya kabisa, yani mpaka wewe ukija ukisikia ukastaajabu. Hana haya, haogopi. Dini hii itakwenda vipi? Athari itapatikana wapi ikiwa hawa ndio wanaodai ya kwamba wao ni viongozi wa dini na maduati, lakini iftira, kusingizia watu, alkadhib, urongo, annamima, yani mtu kwenda kutia fitna na kuchongesha watu, ni ugonjwa ambao wallahu almusta'an umeenea kwa awam na umeenea kwa watu ambao yazumuna annahum duatun. Naam, hili ndilo jambo ambalo la makosa. Kisha Ibn Abbas radhiyallahu anhuma rawi alhadith atuambia namna jambo gani Mtume alilofanya. Alichukua tawi la mtende lililokuwa bichi akalipasua sampo, yani manake vipande viwili, akakitisha kila kipande kwenye kabri, na akasema la'allahu yukhaffafu anhuma al'adhab ila an yaybasa, huenda ya kwamba ikawa ni sababu ya kukhafifishiwa adhabu mpaka yatakapokauka yale majani. Yani ile adhabu kukhafifishiwa itakuwa ni ya muda. Fawaidul hadith, miongoni mwa faida za hadithi hii asema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi katika Tanbihul Afham, jambo la kwanza, thubutu adhabi alqabri, kuthubutu adhabu ya nini? Ya kabri. Adhabu alqabri ni thabitun, na ndiyo aqida ya ahlus sunna wal jamaa. Miongoni mwa aqida ya ahlus sunna wal jamaa, ukiangalia maulama ambao walioandika vitabu vya aqida ya ahlus sunna wal jamaa wameitia kwamba ndani ni katika aqida ya ahlus sunna, na ambaye ataipinga kwa namna yoyote adhabu alqabr atakuwa amekwenda kinyume na misingi miongoni mwa misingi ya aqida ya nani? Ya ahlus sunna. Kwa hivyo jambo hili laingia katika masala ya aqida ya kwamba thubutu adhabi alqabri, kuthubutu kwa adhabu ya kaburi, wa anna an-namima, na hakika jambo la namima, wa adama at-tanazzuhi min al-bawli, na mtu kutojiepusha na mikojo, min asbabihi, ni miongoni mwa sababu za adhabu al-qabr. Kabla ya kwenda mbele, nitataja baadhi ya kauli za maulama kibaru ahli sunna wal jamaa walotaja kwamba jambo hili la adhabu al-qabri ni misingi katika misingi ya nani? Ya aqida ya ahli sunna. Asema Sheikh Abu Usama hafidhahullah katika sharh yake hii Zubdatul Afham bifawaid Umdat Al-ahkam, wakati alipoisherehea hadithi hii ataja fiqhu al-hadith, fiqhi ya hadithi hii. Jambo la kwanza asema ithbatu adhabu al-qabr, hadithi hii yathibitisha adhabu ya kaburi, wa annahu yakunu lilkafir kama huwa lilmuslim, ya kwamba adhabu al-qabr yani inakuwa na anaadhibiwa kafiri kama ambavyo ataadhibiwa nani? Muislam. Tunaona hawa walioadhibiwa. Wa fihi raddun, ndani ya hadithi hii kwarudiwa ala man ankarahu, kwa wale ambao wanaopinga adhabu al-qabr wakasema hakuna, min almubtadi'a, miongoni mwa watu wa bid'a, qadiman wa zamani wa hadithan wa sasa. Hapa warudiwa wale ambao wanaopinga adhabu al-qabri wa zamani na wa sasa. Sheikh amewaita min almubtadi'a kwa sababu wamekwenda kinyume na aqida ya nani? Ya ahlus sunna. Wadhalika liwurudihi fil Quran, nao ni kwa sababu ya kuthibiti adhabu ya kaburi ndani ya Quran, wa tawaturi adillati, na kukithiri dalili zake. Waqad sarraha bitawaturiha, wameweka wazi kukithiri dalili za adhabu alqabri jullatu ulama ahli alislam, jullatu ulama alislam, wengi katika maulama wakubwa wa Kiislam wameliweka wazi ya kwamba adhabu alqabri thabitun, yathibit, kwa sababu ni jambo ambalo limekuja katika Quran na limekuja katika nini? Ahadith. Wa kwanza alomtaja Sheikh Badruddin Al-Aini, Badruddin Al-Aini Huyu ni bwana ambaye alosherehe Sahihu al-Bukhari, ambayo sherehe yake yaitwa Umdatul Qari, yaitwa Umdatu Al-Qari, katika mjalad wa 8 safha ya 145 asema walana aidan ahadithun sahiha wa akhbarun mutawatira, vile vile sisi tuna hadithi sahih na khabar ambazo ni mutawatir, zimepokewa kwa njia nyingi ya kuthibitisha adhabu alqabri. Huyu ni mwanachuoni wa kwanza. Mwanachuoni wa pili miongoni mwa maulama wa Ahlus Sunna wal Jamaa walothibitisha adhabu alqabri kwamba iko na ni moja katika aqida ya Ahlus Sunna, Ibn Abil Izz al-Hanafi. Ibn Abil Izz, haya, Ibn Abil Izz al-Hanafi nani? Tumemtaja katika aqidatu at-Tahawiyya nani? Ahsan, ni katika wanazuoni ambao waliosherehesha aqidatu at-Tahawiyya. Asema katika sharhi yake ya aqida at-Tahawiyya, waqad tawatarat al-akhbar an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi thubuti adhabi al-qabri wa na'imihi liman kana ahlan lidhalik wa su'alu al-malakain fayajibu i'tiqadu thubutu lidhalika wal imanu bihi. Asema Ibn Abil Izzi, na hakika kad tawatarat al-akhbar, zimekuja habari nyingi, riwaya nyingi mutawatir an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa mtume, fi thubuti adhabi al-qabri, katika kuthubutu adhabu ya kaburi, yani adhabu ya kaburi imesihi na ahadithi zake nini? Mutawatir, zimepokewa kwa njia nyingi, ni muhali ya kwamba kuwa za urongo. Wa naimihi, na neema zake, liman kana lidhalika ahlan, kwa yule ambaye anayestahiki. Vile vile sualu lmalakain, kuuliza kwa malaika wawili. Alafu akasema fayajibu i'tiqadu thubutuhu, ni wajibu kuitakidi ya kwamba thubutuhu dhalika, kuthibiti jambo hilo, wal imanu bihi, na kuamini. Kwa hivyo hii ni katika aqida ya nani? Ya Ahlus Sunna. Na tunaona ya kwamba kauli ya Ibn Abil Izz al-Hanafi katika sharh ya aqida at-Tahawiyya alizungumza. Wengine al-Imam as-Suyuti katika sharh as-Sudur asema faqad tawatarat al-ahadith bidhalika muakkada ila 26 nafsan min as-sahaba. Asema ya kwamba al-Imam as-Suyuti zimekuja ahadith ambazo zimepokewa kwa njia ya mutawatir juu ya jambo hili, lilikokotezwa na takriban masahaba 26, ila 26 nafsan min as-sahaba. Hadithi ya adhabu al-qabr imepokewa na masahaba wangapi? 26, asema al-Imam as-Suyuti. Na mwingine ambaye manake miongoni mwa maulama wakubwa ni Ibn Rajab, asema al-Hafidh Ibn Rajab, waqad tawatarat al-ahadith عن النبي صلى الله عليه وسلم في عذاب القبر, zimekuja hadith au ahadith kwa njia za mutawatir juu ya adhabu al-qabri, juu ya adhabu al-qabri. Mwingine katika maulama wa ahlus sunna wal jamaa ni al-Imam al-Qastalani. Al-Imam al-Qastalani huyu ni katika maulama ambao pia walosherehesha Sahih al-Bukhari, sherehe yake yaitwa Irshadu Sari. Sherehe yake yaitwaje? Irshadu As-Sari. Huyu al-Imam al-Qastalani ni katika maulama wakubwa wa hadith wa ahlus sunna wal jamaa. Asema nini juu ya aqida ya adhabu al-qabri? Asema qad tadhaharat ad-dalail, zimedhihiri dalili min alkitabi was-sunna, ndani ya kitabu na sunna, ala thubutihi, juu ya kuthubutu adhabu al-qabri, ya kwamba iko imethubutu. Masahaba wangapi wamepokea hadithi hii? Naam, wa ajmaa alayhi ahlu sunna, na ni jambo ambalo wameafikiana nalo ahlu sunna. Miongoni mwa maulama ambao wao waliothibitisha adhabu al-qabri ni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, katika Majmuu al-Fatawa asema ya kwamba fa amma ahadithu adhabi al-qabr Wa mas'alatu munkar wa nakir fakathiratun mutawatiratun an nabii sallallahu alayhi wasallam. Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah asema amma ahadith za adhabu al-qabr na mas'ala ya munkar na nakir fakathiratun, ni nyingi, mutawatiratun, zimepokewa kwa njia ya mutawatir, kwa njia manake ya upokezi njia nyingi, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa mtume. Naam, twaendelea kutaja miongoni mwa maulama wa ahlus sunna wal jamaa waliothibitisha adhabu alqabr, na hii ni katika aqida ya ahlus sunna. Anayethibiti, anayeamini ya kwamba adhabu alqabri hakuna, atakuwa yeye amekwenda kinyume na aqida gani? Ya ahlus sunna. Na muallif yeye amemsema ya kwamba ni katika mubtadia, ambaye haamini kwamba kuna adhabu alqabri amekwenda kinyume na misingi ya aqida ya nani? Ya ahlus sunna. Al-Imam Ash-Shawkani Al-Yamani katika kitabu chake Fathul Qadir mujallad wa kwanza, mjallad wa nini? Wa kwanza, safha ya 159 asema faqad tawatarat bihi al-ahadith as-sahiha wadallat alayhi al-ayat al-qur'aniyya. Asema al-Imam Ash-Shawkani zimethubutu yani ya kwamba yani ahadith sahih juu ya adhabu al-qabri na vile vile aya za Qur'an. Mpaka al-Imam al-Baihaqi. Al-Imam al-Baihaqi ni katika maulama wakubwa wa kiahlu sunna wa madhhabi ya Kishafi'i. Yani al-Imam al-Baihaqi ni katika maulama wakubwa wa madhhabi ya Kishafi'i wa ahlu sunna. Ana kitabu chake adhim cha hadith akiita As-Sunan al-Kubra. Akiitaje? Hii haya majina anayetaja yaingie katika akili, mutasikia kintajwa. Ana kitabu cha hadith akiita As-Sunan al-Kubra lilimam al-Baihaqi. Ana kitabu adhim katika vitabu vinavyotegemewa juu ya sera ya Mtume akiita Dalailun Nubuwa, akiita Dalailu. Huyu bwana ana vitabu vingi, lakini vitabu hivi ni miongoni mwa vitabu vyake ambavyo vimesambaa vyategemewa. Sunanul Kubra ya al-Imam al-Baihaqi, na ana kitabu adhim sana katika masala ya sera akiita Dalailun Nubuwa, akiitaje? Dalailun Nubuwa. Al-Imam al-Baihaqi sannafa al-Baihaqi kitabahu, Al-Imam al-Baihaqi akaandika kitabu kamili ithbatu adhabu al-qabr, kuthubutu kwa adhabu ya kaburi. Wa akhraja fihi, na akapokea ndani ya hadithi, ndani ya kitabu hichi akapokea ahadith 39 sahabiyan, akapokea ahadith kutoka kwa masahaba 39. Kwa masahaba wangapi? Wa akhraja fihi ahadith 39 sahabiyan, ndani ya kitabu chake akapokea ahadith juu ya adhabu alqabr zilizopokewa na masahaba wangapi? 39. Haya ndiyo masala ambayo yanayofungamana na adhabu alqabr. Alafu moja katika masala ya adhabu alqabri, jamani, adhabu alqabri yakunu ala ruhi waljasad. Adhabu alqabri yakunu ala ruhi waljasad, ya kwamba adhabu alqabri inakuwa kwa nini? Ala ruh, kwa kiwiliwili, kwa roho, waljasad, na kiwiliwili, yote wawili. Nawe usitumie akili ukasema kwamba itakuwaje, ataadhibiwa vipi na mtu anawekwa kwenye mahali. La, haya ni masala ya ghaib, madamu thabitun thabitun. Na aqida ya ahlu sunna, adhabu alqabr yakunu ala ruhi waljasad. Adhabu alqabr inakuwa ala ruh, kwa roho, waljasad, na nini zaidi, Allahu alam, yajua. Mafupa ikioza ikibakia, mwana ndani ni mdogo, waadhibiwa vipi? Nakilu al-amra ila Allahi subhanahu wa ta'ala. Naam, haya ndio mambo ambayo muhimu yanayohusiana na nani? Na adhabu alqabri. Na ndio tukasema jana kidogo ilikuwa ni jambo ambalo lazima tupate wakati, na pia sidhani ya kwamba tutaimaliza hadithi hii katika siku hii ya leo. Naam, faida ya pili asema Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahullah, Anna Allah subhanahu yakshifuhu linnas idharan liayatin min ayati nabi au karamatin min karamati lwali. Asema Sheikh Ibn Uthaymin, asema faida ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala humfunulia kwa watu kwa kudhihirisha alama miongoni mwa alama za uweza wake kwa mtume, kama muujiza au manake karama katika karama za mawali. Kwa hivyo mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo akawa asikia nini? Adhabu alqabr. Faida ya tatu, wujubu tanazzuh alinsani min baulihi, wajib wa mtu kujichunga kutokamana na mkojo. Wakadhalika sairi alabwal, vile vile wanajisa, na mikojo mengine yani ambao ni najisi. Wakadhalika sairi alabwali najisa, na mikojo mengine ambao ni najisi. Anna namima, ya kwamba namima wa tarka tanazzuh min albauli, na mtu kuwata yani kutojichunga na mkojo. Mambo haya mawili min kabairi dhunub, ni miongoni mwa madhambi makubwa, miongoni mwa madhambi nini makubwa. Halafu taona shafaqatu nabi, huruma ya mtume sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi, kwa ummati wake, hatta alusatu minhu, mpaka kwa wale maasi. Mtume alikuwa na nini? Na huruma nao, hawaapizi moja kwa moja hawa, pamoja ya kwamba walifanya jambo la makosa, lakini mtume alikuwa na huruma nao na mpaka ikabidi awashufaie. Anna shafaata kad takunu muaqqata ila haddin muayyan, hii shafaa ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam alokuwa manake yani ya kwamba amelifanya jambo hili, huenda akasema ikamshufaia, huenda ikawa ilikuwa ni shafaa ambayo ni ya muda, si shafaa ya kuendelea, kwa sababu mtume alisema katika hadith, la'allahu yukhaffafu anhuma, huenda hili lililolifanya ikawa ni sababu ya kukhafifishiwa watu hawa, ma lam yaibasa, maadamu ya kwamba bado halitakuwa halijakauka na kusinyaa. Haya yani manake haya pande mbili za nini, za mtu wa mitende. Hirsu sahaba, hirsu sahaba, pupa ya masahaba, ala maarifati alhikma, juu ya kujua hikma, fi fi'li nabii, juu ya kitendo cha mtume kuna hikma gani? Haya ndiyo maana yake walikuwa masahaba wakimuona mtume afanya jambo na jambo lile bado hajalielewa, hawaati kuuliza kwa hikma gani umfanya hivi. Kwa hivyo mtume akawaeleza. Tambih, asema Sheikh Ibn Uthaymeen, uzundusho, la yusannu, si sunna, la yusannu lana, si sunna kwetu sisi, wad'u jaridatin ala alqubur, kuweka maua au miti juu ya makaburi, si sunna kwetu sisi. Yani kufanya jambo hili la kuweka miti kwenye juu ya nini, ya kabri. Liannana, kwa sababu sisi, la na'lamu, hatujui, anna sahiba alqabri yu'adhab, ya kwamba yule aliyo kaburini yuadhibiwa. Mtume amfanya vile kwa sababu nini? Kwa sababu alijua yule yuadhibiwa. Kwa hivyo fawadhu aljarida ala qabrihi, kuweka ule mtu juu ya kaburi ya ule maiti, isaatu dhannin bihi, ni kama kumdhania vibaya, kwa sababu sisi hatujui, lakini mtume alikuwa akipewa wahi, huyu yuwafanya nini? Yuadhibiwa. Kwa hivyo sisi tukifanya itakuwa ni makosa, si sunna kwetu sisi, si sunna kwetu sisi. Lianna rasula sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam lam yaf'aluhu illa fi quburin makhsusa, jambo hili la kuweka mti kwenye kabri hakulifanya isipokuwa makaburi maalum, ittala ala ta'dhibi ahliha, ambao alionyeshwa yani kwamba hao waadhibiwa. Walau kana mashru'an, lau jambo hili lilikuwa liko la mtu akishakufa awekewe mti, kata miti, kata miti, la fa'alahu fi kulli alqubur, angefanya katika kila kabri, Na masahaba wangepokea katika kila kabri Mtume alikuwa akifanya. Taib, thumma inna kibara sahaba, kisha wale masahaba wakubwa radhiyallahu anhum, radhi za Allah ziwe juu yao, kalkhulafa, kama makhalifa wanne, lam yafalu, hawakufanya. Lam yafalu hadha, masahaba alikuwa akizika hawakufanya hii. Na si makaburi yote ambayo Mtume alofanya, ni yale ambao alilotiwa wahi ya kwamba wale wafanya nini, waadhibiwa. Tena akasema laalla, huenda ikawa ni sababu ya kukhafifishiwa nani adhabu yao. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo kwetu sisi si sunna. Lau kama ni sunna, Mtume angefanya katika kila makaburi na masahaba angefanya. Kwa hivyo jamani, si sunna kuanzia leo, lakini watu waambieni taratibu. Watu wataka nini? Kufundishwa, ni wajinga. Mtu aweza kaona kwamba yani kama masala ya kutia maji basi si sunna. Ikiwa mahali pana ubaridi si lazima kutia maji, wala si kwamba akida kwamba yale maji na mashikioni, si kweli. Lakini leo angalia ujahil, lete maji, weka kando maji, lete miti tia hapa tena, yatilie maji bwana, yatilie maji, alafu iweje? Kwa hivyo Mtume jambo hili hakulifanya kwa nani? Kwa watu wote. Na ukifanya unaweza ukatukanwa, unaweza ukafanya nini? Nyinyi mwapinga tu kazi yenu, halafu baadaye ukishatukanwa wewe na mimi maskini pia nikatukanwa, watu wana amani hawa, basi sio Manake watu huambiwa wakati mwingine, subhanallah, Allahu almusta'an. Hii ndio hali ambayo ilivyo. Naam. Kwa hivyo kibaru sahaba hawakufanya. Asema Sheikh Abdullah bin Salih Al-Fawzan katika sharhi yake ya Umdatul Ahkam, amma ma warada an Buraida radhiyallahu anhu annahu awsa an yuj'ala fi qabrihi jaridatani fala'allahu ijtihadun minhu. Asema amma iliyopokewa kutoka kwa Buraida ambayo ni sahaba, ya kwamba alihusia awekewe vipande viwili vya mti kwenye kabri yake, fala'allahu ijtihadun minhu, huenda ni ijtihadi yake, iqtidaan bin nabii, kwa kumuiga Mtume, fi wad'ihi aljaridatayn fi alqabri, katika kuwekwa kwake ile yani jaridataini, pande mbili za vitagaa viwili vya mti kwenye kabri. Wasawab, na la usawa, asema Sheikh hafidhahullah, anna wad'a aljaridataini, kule kuwekwa yani vile vitagaa yani viwili, khasun bisahibi alqabraini, ni jambo ambalo lilikuwa ni hasa kwa nani? Kwa hawa waliozikwa. Lau kama ingekuwa ni am, basi ingepokewa riwaya. Naam, liannahu amrun mashru'un fi sa'iri alqubur, kwa sababu ni amri ambayo mashru'un liko katika makaburi mengine. Falmujtahid, mtu anayejitahidi katika jambo, yukhti wa yusib, aweza akapata, aweza akakosa. Wassawab maa man taraka dhalika, na lau sawa ni yule mwenye kuacha. Wa kibaru sahaba radhiyallahu anhum lam yaf'aluhu, masahaba wakubwa hawakufanya hili. Wahum a'lamu bisunna min Buraida radhiyallahu anhu, na hali ya kuwa wao a'lamu bisunna, ni wajuzi zaidi wa sunna, min Buraida, kuliko Buraida. Wa mimma yuayidu dhalika, na miongoni lenye kutilia nguvu hilo, khasan bin nabii, ya kwamba hii ilikuwa ni kwa ajili ya Mtume. Hadithu Jabir at-Tawil, ni hadithi ya Jabir ambayo ndefu. Waqad jaa fi akhiri qissatu alqabrain, na ikaja mwisho wake kutaja kisa cha yale makaburi mawili. Wa fihi, na ndani yake Mtume akasema, riwaya hii iko katika Muslim, fa ahbabtu bi shafaati, nikapenda kwa shafaa yangu, an yaruddahu anhuma au ma dama alghusnani rutabaini, yani ya kwamba an yarudda anhuma, yani ya kwamba shafaa Wakhafifishiwe ile adhabu maadamu vile vitagaa viwili bado vitakuwa vibiti. Hii ndio riwaya ambayo aliipokea nani? Aliipokea Alimamu Muslim. Kwa hivyo kwamba haya ni maneno ambayo niliyoyaongeza baada ya maneno ya Sheikh Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi, ya Sheikh Abdullah bin Saleh Al-Fawzan katika sharhi yake Mawridul Afham bisharhi Umdat Al-ahkam. Haya ndio maneno ambayo aliyosema. Tukiwa bado tuendelea na kutaja baadhi ya fawaid ya hadithi hii, asema Sheikh Salim Abu Usama hafidhahullah, min asbabi adhabi alqabr, miongoni mwa sababu za adhabu ya kaburini, adamu tanazzuh min albaul, mtu kutojikinga na nini? Kutokamana na mkojo. Kwa hadith aliipokea Alimamu Ahmad na Ibn Majah na Alhakim kutoka kwa sahaba Abi Huraira anna Rasulallah sallallahu alayhi wasallam qal aktharu adhab alqabri min albauli, wingi wa adhabu ya kaburini min albaul, itatokamana na nini? Na mkojo, ya kwamba mtu akojoa akawa hajichungi. Na hii yani ya kwamba kutojikinga na najasat min kabairi dhunub, na miongoni mwa nani? Mwa madhambi makubwa, wala haifai mtu hii tuonyesha kwamba akatahawanu. La yajuzu istisghar almaasi wadhunub, haifai mtu yani kuyafanya maasi na madhambi ni kitu kidogo kidogo akafanya tahawun, la, asifanye namna hivyo. Angalia, hawa walikuwa ni watu ambao wako katika zama, lakini kile wafanya kwamba wapate adhabu alqabr nini? Wama yuadhabani fi kabirin, wama yuadhabani fi kabirin. Halafu pia hapa kuna tambih, hadithi imekuja la'allahu yukhaffafu anhuma ma lam yaybasa, huenda akakhafifishiwa adhabu. Na hii hasa tunasema kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hadith ambayo manake alipokea al-Imam Muslim kutoka kwa sahaba Jabir asema, inni marartu biqabraini yu'adhaban, mimi nimepita kwenye makaburi mawili wakaadhibiwa. Fa ahbabtu bishafaati, mimi nikapenda kwa shafaa yangu, yani an yuradda anhuma ma dama alghusnani rutabaini, yani kurudishiwa wasiadhibiwe kwa sababu maadamu vile vitagaa viwili vitakuwa nini? Bado vipidi. Kwa hivyo ilikuwa ni hasa kwa nani? Kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo jingine twakumbushana, la yushra wad'u alwurud wa gharsu alashjari inda alqubur, haifai kuweka mawaridi na miti kwenye makaburi. Fa inna dhalika bid'atun wa dhalala, hiyo ni bid'a lam yaf'alha khairu nnas, watu bora katika umma huu hawakufanya. Walau kana khairan, lau kama ingekuwa ni kheri, lasabaquna ilayhi, wangetangulia. Kuna makaburi mengine ukifika kuna mayasmini.